Wahamiaji walowezi tunao 12,000 katika mazingira kama hayo ambayo unayaona, watu wanapita bila kuwa na sehemu ambayo ya kuwazuia. Kwa hiyo tuna takwimu yao ya watu 12,000 na shughuli mbalimbali zinafanyika. Zinafanyika shughuli za kibiashara ambazo ni halali kama mnavyoona boda hapa. Tunapeleka Kenya gypsum, tunapeleka Kenya bidhaa za mahindi pia zinakwenda Kenya. Hizo ni halali, lakini kuna biashara ambazo sio halali, biashara za magendo ambazo zinafanyika katika wilaya ya Mkinga ambazo ndio tunashughulika nazo. Mafuta ya kula yanatoka Kenya na yanapita kwenye bahari, lakini mafuta ya taa yanapita, na bidhaa zingine za madukani pia zinakuja, lakini zisipolipiwa kodi, basi wananchi wetu wanakuwa hawafanyi vizuri katika maduka yao, na TRA wanapokuja wanawakuta biashara zao ziko chini. Kwa hiyo kwa pamoja tunafanya operation na TRA, tunashika hizo biashara ambazo ni haramu katika ukanda wetu huu wa bahari. Kupambana na hilo tunaanzisha bandari ndogo pale Moa. Na hii sasa watakuwepo wataalamu wote na vyombo vyote vya usalama vitakuwepo. Kwa hiyo kodi ile itapatikana. Mtu yote ambaye atapita bila kulipa kodi, atakayepita kwa ajili ya kufanya biashara ya magendo, basi tutamshika. Tunatarajia miezi 3 ijayo tutakuwa tayari tumeshafungua bandari hiyo ndogo, bandari ya Moa.
Mwambela TV Online, usisahau kusubscribe, like na kucomment.